Gen Z mnaendeleaje? Gen Z GN mnaendeleaje? Mmeng'oa watu meno? Mling'oa? Mling'oa watu meno? Shut up. Si mnasema ndio tuling'oa? Eh. Okay, mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Ni mawili. Wanyongwe au wajinyonge. Yeah?
Ni matamshi yake controversial pastor, anamzungumzia James Maina Ng'ang'a, apostle wa kanisa la Neno Evangelism hapa jijini Nairobi, ambaye amesapoti sana na kuwapa heko vuguvugu la Gen Z, akitaka kundi hilo kutolegeza kamba dhidi ya kupambana na serikali ya Rais William Samoei Ruto. Ng'ang'a amekuwa mstari wa mbele kukosoa serikali ya Ruto, akisema kuua watoto kiholela na utekaji nyara wa vijana ni swala linalosambaratisha moyo, huku akilaani.
Watu wa government take care. Sio watu tu wataruhusi watoto nyinyi. Kwa nini nyinyi hamruhusi watoto wenyu? Kwa nini hamruhusi watoto politician? This time round you ruhusi. Take that message and keep it. Naongea kama kuhani. Mkicheza mtakulana bado. Sasa hivi nimegeuza mishale. Sio watu peke yao wataruhusi, hata nyinyi mtaruhusi. Take my message and keep it.
Haya yanajiri baada ya kijana mmoja mwanabloga na mwalimu Albert Ojwang kuuliwa na maafisa wa polisi ama kufariki akiwa kwenye seli ya Central Police Station hapa jijini Nairobi, swala ambalo lilizua mtafaruku na hisia kali kote nchini. Ng'ang'a amekashifu serikali ya Rais Ruto akisema Gen Z wapambane kabisa hadi pale ambapo wataweza kulegeza kamba. Vilevile amelaani akisema wakati huu watoto wa mapoliticians au wanasiasa ndio watakaofariki wala sio wa watu kawaida. Ndizo taarifa za hivi sasa, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media.